Wiki hii iliyopita, siku tatu zilizopita, kuna wall fulani katika mitandao, mama mmoja aliweza kueleza hisia zake za machungu yaliyomfika, akisema kwamba anaishi mjini, mfano Dar es Salaam, mji mkuu, lakini ana mamake mdogo au mkubwa anaishi vijijini. Mwanawe amefanya vizuri shule, ikabidi amtafutie shule mzuri mjini, akaja kusoma pale mjini na makao yakawa ni nyumbani kwake. Huyu mama anaeleza kwamba kijana huyu amemaliza kidato cha kwanza wenda cha pili, yuaishi nyumbani kama mdogo wangu, mtoto wa mamangu mkubwa. Asema akawa analala barubaru kama huyu pamoja na watoto wangu wadogo, wanalala kitanda kimoja. Barobaro ambaye amekamilika kwenye ile adolescent age, fi umri almurahaqa, alala na mtoto wa miaka 7 8, yuwalala naye kitanda kimoja. Athari iliyotokea siku moja, yule mfanyikazi wa nyumbani katika kusafisha ile rumu, kila akiingia asikia harufu mbaya, lakini haioni. Mwisho akamwambia mama, hapa kuna harufu mbaya. Haya ni mambo yalikuweko kwenye mitandao, na wengine huniuliza, wewe visa wavitoa wapi Sheikh Hassan, visa vingi? Nasoma sana. Yule akamwelezea yule mama, akamwambia hapa kuna harufu mbaya na kila leo yaongezeka. Wakajaribu kutafuta hawaioni. Mwisho mama akasema hii harufu yatoka nyuma ya hii wardrobe, kwenye lile kabati nyuma yake. Wakamwita mlinzi aje wasaidie, kama wanawake hawana nguvu. Wakaliondosha kidogo kabati, wakapata panti za mtoto ndio zenye harufu ile, zimeoza, maji machafu. Wakaanza kumuuliza kijana, hakusema. Lakini yule mtoto mdogo alipoanza macho makali ya mama, akasema huyu kila leo hunifanya kitendo kibaya. Kwa muda gani? Kuanzia aje hapa mwaka mzima anifanya kitendo hiki. Leo imekuwa sehemu yangu ya siri inatoa uchafu huu na nashindwa kukueleza mama, ndio naficha panti zangu hapa ili isijulikane. Uchungu wa mama alikuwa akisema nichukue hatua gani? Lakini mama aliondoka kwenda polisi kushtaki. Njiani mtoto wake mdogo, hapa ndipo panaponisikitisha. Mtoto huyu jamani, maovu yazoeleka, maovu yazoeleka. Tuweni walezi wazuri. Yule mtoto amshika nguo mamake, amwambia usimpeleke polisi, sisi ni wapenzi, twapendana, tunapendana. Huyu akifungwa utaniumiza. Ashazoea.